Walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kumwondoa Pedro. Alikuwa kocha wetu, lakini hivi sasa sio kocha wetu. Mimi nadhani historia ya Pedro imekwisha, muda wake umekwisha, na kuondoka kwake hakuondoka kwa bahati mbaya, ameondoka ni kwa sababu timu ilikuwa inaelekea shimoni. Kwa hiyo kuna haja ya kuwapongeza viongozi, sababu viongozi wao wanachotaka ni kuona timu inashinda, kuona mashabiki wana furaha, timu inashinda, lakini sasa mashabiki hawana furaha, lazima aondoke.
Timu inashinda, hawana furaha.
Mashabiki hawana furaha, Kwa hiyo lazima aondoke, na ameondoka, mashabiki wamefurahi, si ndio? Kwa hiyo hakuna haja tena kumzungumzia, kaondoka, mashabiki tunafurahi, tunaelekea mambo mengine. Lakini umeongeza hapo kuhusiana na msimu unaokuja, si ndio? Msimu unaokuja nani, ligi mechi zilizobaki
Zimesalia game 9 Young Africans.
Zimesalia mechi 9. Ni mechi nyingi sana. Ni mechi nyingi sana. Ni mechi ambazo zinahitaji utulivu wa hali ya juu. Ni mechi ambazo kama ukiingia kwa kujiamini, kama ukiingia kwa historia, kama ukiingia kwa ukubwa, huenda ukatema bungo mwishoni
kwenye hizo mechi zilizosalia.
Kwenye hizo mechi zilizosalia huenda ukatema bungo.
Kwa inabidi watu waingie kwa tahadhari kubwa sana.
Kubwa mno. Waliokuwa chini wanataka kubaki juu, na waliokuwa juu wanataka kwenda juu, na waliokuwa kati wanasema na mimi nijisogeze katikati ili Nipande.
nipande.
Na ndio maana sikushangaa kuona KMC jana wamecheza vile. Sababu wao wanajua wako chini, wanataka kuondoka chini ili kwenda juu. Watakwendaje juu kama watafanya kazi kama ile?
Lazima wafanyishwe.
Bahati ikiwa kwao. Lakini jana walistahili kunufaika na chochote kwenye ule mchezo.
Na maneno mengi sana juu ya kile ambacho kilichotokea. KMC ni kana kwamba walinyongwa jana.
Mechi ishaisha.
Akimtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mechi imeshakwisha.
Kwa yale matukio ya KMC
ndani ya uwanja, dakika 90 Yanga kashinda.
ndani ya uwanja Ndani ya uwanja dakika 90 kashinda. Yes. Na pengine na mashabiki wa Young Africans wana nguvu sana kwa hicho ambacho kinachoendelea, manake wenyewe mara baada ya mchezo kutamatika walianza kupiga kelele juu ya mwalimu. Na
ile ndio tafsiri ya kuwa ni timu ya wananchi. Wananchi wanahisi asilimia 51. Lazima wawe na nguvu, lazima wasikilizwe na lazima wajibiwe. Kilio chao kimejibiwa jana, wamenufaika kocha kuondoka, na huenda hivi sasa kwa wanaishi kwenye maisha ya kifuraha sana.
Mwalimu kana kwamba ana jukumu zito sasa.
Yes, lazima tukubali. Mwanzo nimekuambia situation ya ligi ndio imefanya mwalimu kuwa na kibarua kizito aliochukua nafasi. Wa chini anataka kwenda juu, wa juu anataka kwenda juu zaidi. Kwa hiyo lazima mwalimu uliopewa dhamana, uliopewa kibali, uhakikishe kwamba hiki kibali ni kigumu, lazima ukifanyie utafiti. Lazima upambane, lazima ukaze.
Lazima wakae waangalie namna gani ya kuzimaliza hizo.
Kwa sababu leo ikitokea tunapata sare mchezo mmoja, tutamsahau kabisa Pedro. Hasira zetu zitahamishiwa kwa mwalimu. Na ile lazima yeye alijue kwamba kuna nyakati zitafika wana mashabiki na wanachama watamgeukia yeye. Watamwandama yeye. Nini kifanyike? Lazima yeye ajue uwajibikaji wake ni nini ndani ya timu. Ajue wananchi wanataka nini. Na wananchi hawataki chochote, wanataka pointi 3 na mpira safi.
Mpira litandazwe sana.
Ngoma iende mbele. Kama vikanzo watapigwa vikanzo, kama vitobo watapigwa vitobo. So unashinda goli moja alafu muda wote unakaa nyuma. Yaani kana kwamba ile goli umepewa na refa.
Unashinda goli moja alafu unakaa nyuma.
Yaani kana kwamba ile goli refa ndo kakupa msaada. Kumbe wachezaji wako hao ndio wamekushindia. Kwa hiyo Mourinho ana kibarua kigumu kuhakikisha timu hii inamaliza ni biteni yake bila kupoteza.
Starboy Allan Okello, na baadhi ya watu wanasema ni mchezaji wa mechi za kawaida sana.
Allan Okello nishamzungumza sana. Mwanzo alikuwa anatokea pembeni, kapiga kelele kama mwandamizi, nikapiga kelele kama mkereketwa wa timu. Viongozi wamesikia, wakamfikishia mwalimu ujumbe. Allan Okello kahamishwa katikati ya uwanja.
Na ni eneo ambalo anafanya vizuri sana katikati ya uwanja. Kwa hiyo kuna haja ya kumpongeza kwa mchango anaotupa, kwa matokeo anayotupa. Kuhusiana na mechi kubwa, mimi binafsi niseme kwamba bado hajaonyesha kwenye mechi kubwa. Na mechi kubwa hizi tukisema kuonyesha, mara nyingi tumezoea sisi mashabiki, ili mchezaji aonyeshe ni lazima aonekane kwenye kutikisa nyavu. Ili mchezaji aonyeshe ni lazima aonekane kwenye kutengeneza upatikanaji wa kutisika kwa nyavu. Kwa hiyo Allan Okello bado ana hiyo changamoto, ila kwa namna ya uwezo wake, ubora wake, huko tunapokwenda ni pazuri zaidi kwake, na inshallah ataifanya ile muda sio mrefu.
Clatous Chota Chama anaendelea alikoishia.
Chama, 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 huwa sipendi sana kumzungumza Chama kwa sababu ukimzungumzia Chama ni kana kwamba unatia dosari chama cha mpira wa soka Tanzania, chama cha mpira wa soka barani Afrika CAF.
Kiaje Dossa?
Chama cha soka cha mpira Tanzania maarufu TFF kushirikiana na bodi ya ligi, kushirikiana na wakamati waandaji wa tuzo, yani man of the match, wamembatiza Chama tuzo mara pili mfululizo. Kwa wao wamesha appreciate kwamba Chama ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mkubwa. CAF wanajua hilo, FIFA wanajua hilo. Kwa hiyo mimi ukinipa nimzungumzie Chama, huenda nikamzungumzia tofauti, afu jamii nikaikosea wa Tanzania, jamii ya Afrika nikaikosea. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba one of the best midfield kwenye nchi yetu aliyewahi na ambaye yupo hivi sasa ni Clatous Chota Chama.
Na goli lake uliona?
Kila mtu kaona goli lake,
Imepostiwa sana.
Kila mtu amejua goli lake alilofunga Chama. Kama usipompongeza Chama, basi mpongeze aliotengeneza lile goli.
Kibisawala.
Ni goli ambalo limetoka mazoezini, uwanja wa mazoezi, afu likaletwa kwenye uwanja wa mechi.
Goli ambalo
Limetoka uwanja wa mazoezi limeletwa uwanja wa mechi. Yaani kwa Kiswahili cha kifasaha ni goli la kimkakati.
Copy and paste.
Hatari. Hatari sana. Kwa hiyo uwanda kumzungumzia Chama ni mkubwa, na ukiendelea kumzungumzia Chama ni kumkosea tu. Mwache pale palipofika amalize maisha yake. Yes.
Bwana Dossa, mimi nataka nimalize na hili hapa ndugu yangu kwa upande wangu. Juzi ilionekana kuna video moja aliposti ya Kujiani na chini kwenye caption yake akaandika, miongoni mwa wale watu wenye akili ndani ya klabu yao tuongeze na huyu wawe miongoni mwa watu wengine watatu, kwa sababu anauzungumzia mpira, lakini pia vile vile anawaambia ukweli ambao kuna watu wanauficha na hawataki kuwaambia. Hii kauli kwako umeipokeaje Dossa? Lakini pia vile vile unaonaje na wewe pia kuongezwa kuwa miongoni mwa wale watatu baada ya kutoka kwa wawili kuongezwa kuwa mmoja wapo?
Kwanza nimpongeze Ahmed Ally kwa kutambua mchango wangu, kwa kutambua hisia zangu kwenye mpira wa miguu. Na mimi nafanya si kwa maslahi tu ya Yanga, ila nafanya kwa maslahi ya vilabu vyote Tanzania. Lakini lazima nijivunie Ahmed Ally, yeye ni msemaji wa Simba, si ndio? Simba ina mashabiki wake, Simba ina wanachama wake, si ndio? Yeye ameamua kuwatoa akili mashabiki wake, wanachama wake, kwa kushindwa kupata mzungumzaji mzuri kama mimi ambaye angekwenda kumchukua akamweka kwenye peji yake.
Amefanyaje?
Kwa hiyo nimpongeze Ahmed Ally.
Kuna duka alipiga sehemu
Kwa hiyo nimpongeze sana kwenye hilo. Lakini Ahmed Ally amesema kwenye wale watu akili, watu wenye akili wawili, ananiongeza na mimi.
wale wawili
Mimi najua hii kauli imekaa kiutani wa jadi. Hii kauli imekaa kwenye mila na desturi zetu za Simba na Yanga. Nyinyi mashahuda, Yanga imebarikiwa. Yanga imetoa wawakilishi kwenye vyombo mbalimbali vya mpira duniani, si ndio? Yanga pekee imetoa mwakilishi kwenye mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Nyinyi mnajua. Yanga imetoa mwenyekiti mjumbe kule CAF. Yanga hii imetoa mwakilishi akiwa kama mjumbe wa FIFA dunia hiyo. Kwa hiyo inatosha kabisa kuona kwamba Yanga ni timu ambayo viongozi wake wana uweledi, Viongozi wake wana akili, lakini kwenye mashabiki naungana na Ahmed Ally kwamba mimi pia nina akili.
Unaongea na nasemaje?
Sababu mimi naweza kumaanisha na Kizinga. Na Mungu pia anajua hawawezi wakawa sawa waliokuwa na akili wasiokuwa na akili. Hivi mimi leo na daraja moja na Kizinga kweli?
Lakini mnazungumza mpira wote.
Nimesema hivi, mimi kuniweka daraja moja na Kizinga ni kuikosea heshima tasnia ya mpira.
Kwani Kizinga nani?
Na ndio maandiko alivyosema, hawawezi wakawa sawa waliokuwa na akili na wasiokuwa na akili, si ndio? Sasa mimi na Kizinga na daraja moja, wewe Neli kweli? Lakini nimpongeze sana Ahmed. Mmoja amenipeleka mjini. Unajua, miongoni mwa taasisi kubwa, basi huwezi ukaacha kutaja Simba, na jambo lolote likifika kwa msemaji wa hizi taasisi mbili, ujue zimefika kwa taasisi kubwa. Inawezekana watu wasimjue waziri wa maji, inawezekana watu wasimjue waziri wa madini.